Sikumbuki nani alinitumia WhatsApp hicho kitu, sikumbuki. Nikasoma lakini sikuelewa kiukweli. Kwa hiyo hata ile hali ambayo mimi niliichukulia kama unavyoona hivi ndio nilichukulia hivyo nilivyosoma, hiki kitu gani? Yani hivyo. Kwa sababu sikupata taarifa yoyote. Mimi nakumbuka wakati nafungiwa chura, nilitumiwa barua nahitajika. Kutokana na wimbo wangu wa chura. Lakini hii imekuwa sikuitwa wala hata sikupewa taarifa kwamba wimbo wangu nyimbo zangu zinafungiwa ama nini. Basi nikasoma tu, sikuelewa vizuri, nikaona tu chura, nikaona nimevurugwa, lakini baadaye nilimpigia katibu wa BASATA. Nikampigia kuzungumza naye, nikajaribu kumuuliza hiki nilichokiona ni kweli kwanza. Lakini akaniambia ni kweli. Nikamwambia sawa, kama ni kweli, mnakumbuka kwenye wimbo wangu wa chura tulikaa kikao, mimi niliitwa na wizara. Mimi sikuitwa na BASATA wala bodi ya filamu, niliitwa na wizara. Lakini wizara iliita vitengo vyake vyote, BASATA, TCRA, bodi ya filamu, yani wote walikuwepo. Hadi TCRA walikuwepo, ambao sasa hivi ndio wamefungia. Na wakati tuko kwenye kikao tulifanya maamuzi kwamba video ndio mbaya, audio ni nzuri, haina shida. Nenda kafanye video mpya ile itoke. Na kweli video yangu kwanza mimi ya chura haijawahi kuchezwa kwenye TV yoyote toka izaliwe. Haijawahi, ilikuwa YouTube tu na ikapataga mikasa huko huko YouTube. Mimi nikafanya video mpya. Sasa nashindwa kuelewa leo hii inakuwa kwenye listi kwa kipi video niloifanya mara ya pili ambayo mliniambia ni mbaya, kwa sababu hii video ililetwa kule tena wizarani ikahakikiwa, na mpaka kuitoa nilipewa barua na waziri. Nikaambiwa niite vyombo vya habari nitangaze chura karuhusiwa. Nilipewa barua na waziri niite vyombo vya habari nitangaze chura karuhusiwa, kwa maana audio haina shida na hiyo video ninayotoa haina shida. Na nikatangaza kweli, na barua ninayo mpaka leo. Sasa ikija imefungiwa tena kwa mara ya pili, nashindwa kuelewa yani tena imekuwa na kosa gani? Imefanya nini tena kingine? Sielewi. Alichoniambia yeye ni kwamba sijui malalamiko yamekuwa bado yanakuja, sijui wakina mama, sijui kuitwa chura mtaani. Nikasema hata kama ni kina mama wanaitwa chura mtaani, bado haihusishi kufunga nyimbo. Kwa sababu ule muda mwanamke anaitwa chura, sidhani eti anayeita chura amesikia nyimbo ndo akamuita mwanamke chura. Ile ni akili yao tayari imeshawakaa kichwani kwamba mwanamke alojaliwa wanamuita hivyo. Haimaanishi kwamba eti kisikika nyimbo ndo anaitwa. Na mimi kwenye nyimbo sikumaanisha hivyo. Au mashabiki wetu, muda mwingine unaweza kutoa kitu, wao wakikitafsiri wanavyojua wao, wakakibeba wanavyojua wao, tofauti na wewe ulichomaanisha. Kwa sababu mimi kwenye chura sikumaanisha mwanamke mwenye aliyejaliwa ndo aitwe hivyo. Chura maana kuita nyimbo yangu chura kwa sababu chura anarukaruka, ndio maana nikasema chura Temeke, chura Mbagala, chura wapi. Nilikuwa nikimaanisha kwenye mahusiano wale watu ambao hawatulii. Leo hii yuko na huyu, kamwacha huyu karuka kwa huyu, kamwacha huyu karuka kwa huyu. Ndio fumbo langu lilipokaa. Halikukaa kwamba eti ni mwanamke ambaye amejaliwa. Lakini mashabiki wangu wamekuwa ni watu wa mimi nikitoaga nyimbo mara nyingi wanaiangalia nyimbo ilivyo, wananihusisha na mimi. Waga wanabebaga nyimbo yangu wananihusisha na mimi, kwa sababu hata ngoma yangu ya Shindu tayari mimi wananiitaga Shindu, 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 Shindu. Kwa hiyo sasa wanavyoniita mimi inatoka inakwenda mpaka kwa wale wanawake ambao labda wako kama mimi na wenyewe wanaanza kuitwa hivyo. Ni kitu ambacho hatuwezi kukizuia. Siwezi mimi kupita nikamwambia mashabiki msifanye hivi hivi. Mashabiki mimi nawaacha waniite wanavyojisikia wao, kwa sababu ndo ngoma ambayo nimetoa na wao wameona waniite hivyo. Lakini mimi si kwamba nataka watu waitwe chura, wabaki kuniita mimi mwenyewe. Nasemaga siku zote, niiteni mwenyewe chura, mimi si ndo nimetengeneza nyimbo, msiite watu wengine kwa sababu yaweza kuwa mnawakwaza kweli, hawapendi. Basi ikawa hivyo. Pia bado sikupata majibu ya kutosha ya kuona ngoma yangu sababu hasa ya kufungia ni nini. Lakini pia nikashangaa nimevurugwa, ni ngoma ambayo haina tusi ndani, haijawahi kuleta chochote mtaani kibaya, haijafanya, yani ni nyimbo ambayo sijaelewa mpaka dakika hii na yenyewe imefungwa kwa ajili ya nini. Kwa hiyo mimi mwenyewe sijui kiukweli. Yaweza kuwa kwamba huo ni utaratibu wao, labda wanafanya wanapiga msasa niseme, labda wanajaribu kuangalia hata vya kale tulikotokea, kisha labda wanasogea mpaka tunakoenda. Yaweza kuwa huo ndo utaratibu ambao wanaofanya. Kwa hiyo hiyo sikutaka kuiingilia sana kwa nini umefungia ya zamani ama mpya, bali nilichoangalia kwa nini imefungiwa.
Kwa sababu hiyo kufungia ya zamani na mpya ni wao ndo wanajua. Yaweza kuwa wewe saizi tunaweza tukasema hii nyimbo ni ya zamani, lakini watu kwao ni mpya, bado wanaendelea kusikiliza, bado wanaipenda, bado iko mtaani, bado iko kwa watu. Umeelewa? Kwa wao kufungia nyimbo ambayo hata ilitoka muda mrefu, haijalishi wao wanachokiangalia hizo sababu zao ambazo wamezisimamia. Sababu hata kama chura sawa, chura imetoka nyuma, na ngoma nyingi ambazo nimeshazitoa hapa karibu 3 ukiacha chura nyuma. Lakini haimaanishi kwamba chura haipigwi au haipendwi, watu hawasikilizi, au nimevurugwa, ni nyimbo ambayo nimeitoa muda mrefu. Lakini haimaanishi pia kwamba watu hawasikilizi, hawaipendi, bado wanasikiliza, bado wanaipenda. Kwa hiyo hii si sababu sana, ila sababu tu ni kujua kwa nini zinafungwa. Kigezo tujue, hata tunapotengeneza kazi mpya tujue tunasimamia wapi. Hicho ndo kikubwa. Kwa sababu leo hii nitatengeneza nyimbo nikiwa naiamini iko vizuri, ikienda huko inafungwa. Kwa sababu mimi mpaka dakika hii, mwanzoni wakati nafungiwa chura niliwaelewa sana nini hawataki, nini wanataka. Lakini kwa kitendo kilichotokea tena jana kufunga tena ile chura, kufunga nimevurugwa, hata mimi tena wameanza kunifanya sijaelewa nini kinatakiwa nini hakitakiwi. Kwa sababu kama nyimbo imevurugwa haina shida.
Kwa sasa hivi umejipanga labda kwenda kuuliza.
Mimi nadhani majibu nitayapata tu. Majibu nitayapata tu. Yeah.
Okay.
Nitajua nini ambacho wao wanataka. Mimi nadhani kikubwa tungepewa elimu ya kutosha, serikali nini haitaki, nini inataka. Kwa sababu kwa hichi kilichotokea, mimi mwanzoni nilielewa lakini nini hawapendi, lakini kwa hichi kilichotokea tena na mimi kimeanza kunipa mkanganyiko, nashindwa kuelewa nini hakitakiwi. Hebu wajaribu kutupa elimu ya kutosha kwamba nini hawataki na nini ambacho tunaweza kukifanya. Kwa sababu sisi tunapofanya hizi kazi tunatumia pesa. Tuna rekodi, tunatumia pesa, tunafanya video, tunatumia pesa, tunatumia nguvu, tunatumia majina yetu. Mwisho wa siku tunachotaka kazi ziwafikie watu, waenjoy, waburudike, waelimike. Sasa kama kazi inashindwa kuwafikia watu, ama kazi inakuja inastopishwa katikati, isifike kule ikabaki kwangu, inatuumiza. Kwa hiyo ni bora ukajua mapema toka unafanya, ukijua kabisa hii itakwenda, hii haitokwenda.